Bwana Diamond Platnumz afunguka mwanzo mwisho juu ya yeye pamoja na mke wake ambaye ni Bibi Zuchu. Ameweza kueleza makosa ambayo amekuwa akimtendea Bibi Zuchu na ameweza kukiri kwenye kila kitu ambacho kimeweza kutokea katika maisha yake na kusema kwamba natambua mimi ni mkosaji, lakini ifike kipindi niweze kupewa hata thamani yangu, kwa sababu kuna mengi mazuri na mabaya nimeweza kukutendea katika maisha, sistahili adhabu hii, na pia natamani kuweza kuona maisha yangu yakiwa katika mikono salama, ila kwa hiki ambacho umekuwa ukinitendea kiukweli naumia sana. Na pia tumeweza kuona namna ambavyo kaka yetu Diamond Platnumz alivyoweza kueleza akisema kwamba natamani kuweza kuzungumza mengi lakini nashindwa, ila yote ya yote ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ambacho kilichoweza kutokea, ila mimi nina imani kila kitu kitakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora, kwa sababu kila mtu anaamini kwenye kile ambacho anachokiamini, na kwa hiki kinachoendelea sasa Mungu atasimama upande wangu kuweza kunifanya niwe wa thamani kadri siku zinavyozidi kwenda. Na tumeweza kuona baadhi ya watu wengi waliweza kufunguka vingi, na akasema kwamba mimi kama mimi nitapambana kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa, kwani kuna mengi ambayo nimekuwa nikimtendea maovu Bibi ya Zuchu, ila aliweza kunivumilia, ila mimi ninaamini katika hiki kinachoendelea sasa Mungu atasimama nami na atanifanya niwe wa thamani kadri siku zinavyozidi kwenda. Hivyo kwa hiki kilichoweza kutokea, ni ifike kipindi niweze kusema kwamba anisamee ili maisha mengine yaweze kwenda mbele, kwani nakuwa napitia maumivu mazito ambayo hayawezi kuelezeka kwa namna moja ama nyingine. Bwana, mambo ndo kama hivyo. Bwana, mambo ndo kama hivyo yanavyozidi kwenda. Mimi ni kusii, kama ndo mara kwa kwanza usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.